Nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi hapa Dar es Salaam leo tarehe 8 Septemba 2022. Niko mbele yenu, naitwa Shaka Hamdu Shaka, katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi. Niko mbele yenu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi ili kuwaletea na kuwahabarisha Watanzania juu ya mambo kadhaa wa kadhaa ambayo kama mnavyofahamu kwamba jana siku ya Jumatano tarehe 7 Septemba 2022 Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ilifanya kikao maalum chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan. Kikao hicho kilifanyika hapa afisi ndogo ya CCM Lumumba. Pamoja na mambo mengine, kamati kuu ilipokea na kujadili taarifa mbalimbali kutoka vitengo vya Chama cha Mapinduzi, lakini ilipokea na kujadili taarifa mbalimbali juu ya utendaji wa chama sambamba na utendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utendaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya mjadala huo, Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi imeazimia kwa dhati kabisa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, lakini kwa kazi nzuri ya kuwatumikia Watanzania, jambo ambalo kwa tathmini ya haraka haraka tunaona namna ambavyo amekuwa akikiheshimisha Chama cha Mapinduzi hasa katika kuimarisha huduma za kijamii, lakini vile vile katika kuweka mifumo na mipango thabiti ya kuinua uchumi wa taifa letu, kuinua uchumi wa taifa, lakini vile vile kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja katika kushamirisha na kuharakisha maendeleo endelevu. Wote ni mashahidi. Miongoni mwa mambo ambayo Rais Samia Suluhu Hassan, mambo makubwa ambayo yalikumba mtikisiko wa dunia na Tanzania ikiwa ni sehemu ya dunia, na sisi tukaguswa kwa namna moja ama nyingine, wote tumeona namna ambavyo Rais Samia amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anapunguza makali ya mtikisiko huo kwenye kupunguza tozo ya ruzuku, lakini vile vile kwenye kutoa ruzuku na mbolea kwa wakulima, jambo ambalo limesaidia sana ama litasaidia sana kuwafanya wakulima wetu kutokuwa na hofu ya uwekezaji wao katika sekta ya kilimo. Kwenye hilo, ushahidi wa hilo kwenye sekta ya kilimo ni namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan kwenye bajeti ya mwaka 22/23 ametenga bilioni 954 sawa na asilimia 224 ya bajeti yetu, jambo ambalo haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Fedha hizo katika bajeti zimeelekezwa katika kutoa ruzuku ya mbolea kwa ajili ya kuongeza tija na kushusha bei ya pembejeo kwa wakulima pamoja na ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji. Kwa kutambua kwamba kilimo cha kisasa kikiwekewa miundombinu mizuri kitasaidia sana kutoa ajira kwa vijana, jambo ambalo Rais Samia ameliwekea mkazo na ameliwekea msisitizo. Lakini vile vile kwenye swala hili, kwenye sekta hiyo hiyo ya kilimo, namna gani ambavyo amejipanga vyema Rais Samia kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula ambacho kitatosheleza, lakini vile vile kukitumia kilimo kama sekta nyingine ya kuimarisha ama ya kuongeza uzalishaji katika uchumi wa nchi. Kwa hiyo eneo hilo, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imempongeza Rais Samia kwa namna ambavyo anatekeleza mipango ya ndani, lakini hata mipango ya nje. Amefanya vizuri sana Rais Samia katika sekta hii ya mahusiano ya kimataifa. Kwa hiyo Kamati Kuu imempongeza kwa dhati Rais Samia Suluhu Hassan. Kamati Kuu Ya Chama cha Mapinduzi katika namna hiyo hiyo imempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha kwanza kutenga fedha, lakini pili kufanikisha sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo wote tunafahamu kwamba ilifanyika mwezi Agosti mwaka huu tarehe 23 kwa mara ya kwanza nadhani tokea Tanzania tumeanza kuhesabiana, Tanzania imefanya sensa ya kidijitali, sensa ambayo tunaamini matokeo yake yatakuwa mazuri kama ambavyo tumesikia yatatangazwa mwezi Oktoba na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwenye hilo tunampongeza kwa kutenga fedha, lakini tunampongeza kwa mipango mizuri ya kufanikisha sensa yenyewe kwa Tanzania. Lakini katika eneo jingine, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imempongeza kwa dhati kabisa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo ameendelea kwanza kusimamia uendeshaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo ina mfumo wa umoja wa kitaifa, lakini vile vile kwa kuendelea kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo yenye dhamira ya kuwapunguzia wananchi umasikini, lakini yenye dhamira ya kuinua uchumi wa Zanzibar. Dr. Mwinyi amefanya kazi nzuri sana na kamati kuu imeridhishwa na inampongeza kwa dhati, hasa hili la karibuni, namna ambavyo ameonyesha uimara katika kuchukua hatua dhidi ya ufisadi, uhujumu uchumi na rushwa, ambapo tumeona tayari juhudi kadhaa zimeanza kuchukuliwa na Rais Mwinyi, hasa baada ya kupokelewa kwa ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea na kutafakari na kujadili kwa kina kuhusu hatua za kibajeti zinazoendelea kuchukuliwa kwa lengo la kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kasi ili kuwawekea wananchi mazingira mazuri ya kujipatia maendeleo, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025. Eneo mojawapo ni kupitia tozo, ambapo ni ukweli usiopingika kwamba serikali imeweza kufanya mambo kadhaa katika kipindi kifupi. Kwa mfano, ujenzi wa vituo vya afya 234, lakini vile vile ujenzi wa sekondari 200 na 214 na maeneo mengine kadhaa ambayo yanagusa maisha ya Watanzania ya kila siku. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, hata hivyo, baada ya kutafakari, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na kuwa na mjadala wa kina imeona umuhimu wa serikali kusikiliza maoni na ushauri wa wananchi kuhusu utekelezaji wa bajeti hiyo, hususan katika eneo la tozo za miamala ya kielektroniki iliyoanza kutekelezwa hivi karibuni. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeielekeza serikali kutazama hali halisi na kuchukua hatua stahiki kuhusu maoni na ushauri wa wananchi kuhusu tozo. Maelezo hayo ya Kamati Kuu yamezingatia ibara ya 20 kifungu kidogo B ya ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Naomba ninukuu: kuongeza upatikanaji wa huduma za kifedha kwa gharama nafuu kwa kupanua wigo wa matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za kifedha ili kuongeza huduma jumuishi za kifedha nchini, kuchochea uwekezaji wa ndani na kukidhi mahitaji halisi ya wananchi hususan wa kipato cha chini na waishio vijijini. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imeielekeza serikali kufikiria na kujielekeza katika kubana matumizi ya serikali, lakini vile vile kuendelea kujenga mazingira rafiki na wezeshi ili kujenga uchumi imara unaozalisha kwa lengo la kutanua wigo wa kodi pamoja na kubuni vyanzo vipya vya kodi ili kuwa na viwango pamoja na mifumo rafiki wa kodi kwa kila mmoja. Lakini kwenye eneo jingine ambalo Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa ni maendeleo ya mchakato wa kuwapata wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Chama kinaendelea na utaratibu wa ndani ambapo utaratibu utakapokamilika chama kitatoa taarifa. Ndugu zangu, kwa ufupi kabisa, hayo ndiyo ambayo Yamejiri katika kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, kikao chake maalum ambacho kimefanyika jana hapa ofisi ndogo ya CCM. Karibuni sana, kama kuna ufafanuzi wowote niko tayari kutoa ufafanuzi huo. Ni chama ambacho siku zote kimekuwa kikisimama upande wa wananchi, kwa sababu ndiko chama ambacho kimepewa dhamana katika kipindi hiki cha miaka mitano 2025 kusimamia maendeleo ya Watanzania. Kwa chama hiki baada ya kuaminiwa, hatua ya kwanza ni kuunda serikali ambayo tumeshaiunda na inaendelea kuwatumikia Watanzania. Hatua ya pili ni kusimamia mkataba wetu na wananchi, na huu ndio mkataba wetu. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, huu ndio mkataba wetu na wananchi. Na ndani ya ilani hii ina kurasa 303, ina mambo kadhaa ya msingi ambayo ndiyo muongozo kwa serikali katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Na ndio maana kila mtendaji wa serikali anaposimama na kuzungumza ama kutoa ufafanuzi ama kutoa maelezo, anarudi kurifaa ilani inasema nini. Nianze na ndugu yangu wa Channel 10. Kwanza mimi niseme kauli ya kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa haitokani na pressure wala haitokani na sindikizo, kwa sababu moja ya jambo ambalo, na hili lazima tuliseme, moja ya jambo ambalo wote sisi wa Tanzania tunapaswa kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan namna ambavyo ameimarisha uhuru wa habari, namna ambavyo ameimarisha uhuru wa kujieleza, namna ambavyo amekuwa akiheshimu misingi ya utawala bora. Sifikirii kwamba nyuma kidogo hapo maoni haya, ushauri huu kama yalikuwa yakipatikana kwenye njia hizi leo ambazo Rais Samia ametoa uhuru wa kutosha kwa Watanzania. Kwa hiyo haya sio malalamiko, lakini huu ni ushauri, lakini vile vile ni maoni. Kila Mtanzania ana haki ya kushauri, ana haki ya kutoa maoni. Na kwenye hilo chama na sisi tumesikiliza, kwa sababu ndio sikio. Sisi ndio wenye serikali na sisi ndio sikio la kusikiliza na kuiambia serikali yetu. Kwa hiyo maelekezo haya kimsingi, ukisoma ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 303 inasema hivi, na naomba ninukuu: ni ukweli usio na shaka kuwa ili CCM iendelee kukubalika na kuaminiwa na wananchi na kupewa ridhaa ya kuongoza nchi yetu, upo umuhimu mkubwa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwa karibu na wananchi kwa kuwatembelea, kusikiliza kero zao na kushirikiana nao katika kuzipatia majawabu. Ni muhimu pia kwa CCM wakati wote kuwa kimbilio, msemaji na mtetezi wa wananchi wote, hasa wanyonge. Hii ni muhimu kwa kuwa asili yake CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi kinachowatetea wale ambao sauti zao sio rahisi kusikika. Ndio maana nimesema maswali yenu yote yamejikita namna gani ambavyo CCM. Kwa hiyo sisi tumetimiza wajibu wetu wa msingi kusikiliza maoni na ushauri wa Watanzania, na ndio maana tumeishauri serikali. Na kwenye hili mimi naamini kabisa, kwa sababu chama hiki ndio kimeunda serikali, na kwa usikivu wa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake, naamini na niwaombe Watanzania wawe watulivu. Chama chao ambacho kimekuwa kikisimama nao katika nyakati zote, chama chao kiko makini, lakini chama chao kinaendelea kufuatilia kwa karibu sana vikwazo vingi. Hatujachelewa. Kuna mtu ameniambia, amesema mmechelewa. Hatujachelewa. Chama chetu kina utaratibu, lakini chama chetu kina misingi yake. Misingi ya chama chetu haiamui mambo barabarani. Linapotokea jambo, tunakutana, linajadiliwa kwa kina kupitia taratibu ambazo ziko kimaandishi ama kupitia taratibu ambazo zimewekwa makusudi ili kuheshimu misingi hiyo ambayo nimeisema, na msingi mkuu ni katiba, kanuni pamoja na taratibu. Kwa hiyo ni wakati muafaka kwa CCM kukutana na kutoa kauli hii kwa Watanzania. Bado niendelee kuwasihi Watanzania kwamba waendelee kukiamini chama, lakini waendelee kuiamini serikali. Na kwenye hili Ukisoma ibara ya 20, yatengenezwe mazingira rafiki ya kuuza biashara yetu, na ikiuzwa vizuri kazi yetu ni ndogo sana 2025, kwa sababu tumetoka huko tumeona walio wengi bado wana imani na Chama cha Mapinduzi, walio wengi bado wanaona kwamba CCM ni tumaini lao. Kwa hiyo ikiuzwa vizuri biashara yetu hii, mapato yake na manufaa yake na faida yake itakuwa kubwa sana 2025. Kwa hiyo kwenye hilo niseme kwa ufupi tu, tunafuatilia kwa karibu sana nyenendo na uwajibikaji wa wateule wote ambao wamepewa dhamana na Rais Samia ili kuona kwamba wanatimiza lile lengo ambalo Mheshimiwa Rais alitamani kuona wakati akiwapa dhamana hizo.